Na ukikala mkanisa juu ya miujiza tu, lakini hautaamini Yesu wa Goligota, kuko vitu vingine vyenye hautaona, kuko vitu vingine vyenye hautafikiria. Wakati tunaamini Yesu, tunajua wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tuko tu kwa Yesu, tuko ndani ya Yesu na hatutatoka. Tukuwe na vitu wala visikuwe, tutabakia waaminifu mpaka kufa. Yesu naye sana naona vile anasema ishara acha zikufate. Vyenye ukukona tazamia Mungu anavileta na Bwana avilete kwa maisha yako, sababu ya kuamini Yesu wetu hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia, acha tumalize. Biblia inatuambia kama katika ile hali Simoni angali nabo, lakini iko na mashaka. Eske na ni kweli jina tunjwe kwa nafahamu miujiza? Iko nabo na iko na dute. Iko nabo na iko na dute. Lakini anawaambia hivi, niwapatie nini mnipe kwa hii kipawa? Na baba anamwambia hivi, karama ya Mungu habayuzake kwa pesa. Tuko pamoja? Wakati tunaweza ona mtu iko mubituruturu na anatuambia aliamini Yesu, tunashakia Mungu gani uliamini? Mahali nilisema kwa Injili ya Luka, Yohana wanamkamata wanamfunga, wakati wanamfunga wanamtafuta kukata kichwa. Na nasikia kama Yesu alikuwa anatangaza na kuya. Biblia inasema kama aliposikia vile akaambia wanafunzi wake, mwende muangalie kama ule Yesu mwenyewe tulikuwa tunahubiri kama ni yeye yule, sababu sijua haya anaweza niachia mwaika so. Wakaenda kwenye iko. Yesu akawaambia hivi, wakamwambia Yohana anatutuma. Na Yesu akawaambia mwende tu mumwambie kama miujiza iko inafanyika hapa, ishara zinatendeka, vipofu vinaona, mabubu wanasema, viwete wanatembea na injili inahubiriwa. Nilisema maana ya miujiza kutupatia ushuhuda, lakini pia nahakikisha itakuhakikishia kama Mungu iko pamoja na wewe. Vyenye vilihakikishia Musa ni miujiza iliyofanyika mbele ya Farao, na Musa akaitika, hata Farao mwenyewe akasema a kwa sababu ya miujiza nitaachilia watu waende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi tunauliza, Yesu gani mtu alipokea na bakia mwizi? Na sie tunakuwa na madute. Yesu gani mtu alipokea na bakia mchawi sa Simoni wa kulomba msaada kwa kulipa? Karamu ya Mungu abayuzake. Hawezi pana pesa, njoo tafute upako. Nilisema hatutagusa dawa, hatutagusa irinzi, lakini kwa hili jina lenyewe tutafanya miujiza, maajabu yatatendeka. Na wewe na mio waambie mwenzako, hatutagusa madawa, lakini miujiza itafanyika.
Hallelujah.
Mungu akutendee muujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu ni Yesu wa kuokoa, ni Yesu wa kutenda miujiza. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Pate kuamini. Na Yesu anaambia wanafunzi, muamini tu na ishara hizi zitawafata.
Amen.
Ile verse utaisoma wewe peke. Lakini kuhakikisha kwamba Kristo iko pamoja na wewe, nilisema hivi, nao naambia Mungu unitendee muujiza, ihakikishe kama uko pamoja na mimi. Hata Gideon aliomba muujiza. Gideon anaambia Mungu, nipe alama na mimi ni confirme kama na ni kweli wewe uko pamoja na mie. Na mimi najua Mungu mwenye anainuaka hawezi bariki wengine wewe akuache. Program inaweza kuwa haiko limoya, lakini nao jue hivi tu niliamini Yesu, sitapoteaka na sitaonaka haya. Mungu akubariki na bariki neno lake kwako na kwangu. Amen. Simama tuombe.
Hallelujah.
Usiache Mungu saa ipite bila kutenda. Mungu usiache, ache Mungu saa ipite bila kutenda
Miujiza.
Mungu usiache,
Usiache
ache Mungu saa
ipite bila kutenda
bila kutenda miujiza.
Tenda miujiza.
Weka mikono yulu, waambie tu Mungu katika imani yako, Bwana uheshimishe wokovu yangu.
Haleluya.
Vile tu waambie Mungu, Bwana uheshimishe wokovu yangu na mimi uniheshimishe.
Haleluya. Bwana uheshimishe wokovu wangu. Kweli Bwana,
Wewe ndio unaheshimishaka wengine.
wewe ndio unaheshimisha wengine.
Interprete asogee hapa aombe Mungu, na kwa neno lile utashikilia pia Yesu heshimisha wokovu yangu na mie.
Haleluya. Kweli Bwana.
Bwana Mwokozi wa maisha yetu Bwana, upate
Karibu, karibu.
Sifa kwako Yesu
Bwana
Yes.
Kristo.
kuheshimisha wokovu yetu.
Sifa kwako Yesu Kristo.
Acha wewe uonekane ndani mwetu. Acha Bwana wale ambao Jehova Nisi walikuwa wakikudharau wapate kukuheshimu Bwana.
Ndiwe nguvu zetu, ndiwe uzima wetu, ndiwe kuishi kwetu.
Hallelujah.
Wasingeona sisi ambao tuko tunatembea ama kuishi, lakini wakiona wewe Mungu mzima ambao ndani mwetu Bwana,
Oh yes. Tendea watu ishara Bwana, basi wewe maneno
Baba, asante.
basi
yako.
Mfalme mwema, asante kwa
uheshimilishe wokovu yetu Bwana,
Haleluya.
sababu uko pamoja nasi, uko unatuinua, uko
ambao Bwana umetoa kwetu Jehova Nisi. Ndio Bwana tukustahili, lakini
Ndiyo.
unatubariki, uko unatufanyia ishara
ulituokoa Bwana, ukaturehemu Bwana, na
Kweli Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo.
neema hii Bwana ukaona ni vema
Ndiyo Bwana.
Asante Bwana Mungu wetu kwa sababu uko pamoja nasi.
tupate Jehova Nisi kupata wokovu. Ndio maana Bwana usinyamaze, ndio Bwana awe pamoja nasi kila leo, acha utuheshimilishe, acha wale ambao walitudharau wapate Jehova Nisi kuheshimu, na wokovu Bwana ulitia ndani ya watoto wako
Kweli Bwana, watu wako hawa, onyesha heshima yako kwa hili taifa, kwa utendaji wa
Haleluya,
iendelee kudumu Bwana,
ishara na
haleluya.
usituachilie,
Sifa kwako Mungu wetu
miujiza.
usiende mbali nasi Bwana, kwa maana ni wewe ndiye ambaye tunategemea, kwa maana ni wewe ndiye wokovu wetu, kwa maana wewe ndiye amani yetu na salama yetu.
ambaye unalisha watoto wako, ambaye unaopatia chakula cha kila leo, ambaye unatupatia
Ndiyo.
Tunahitaji wewe pamoja nasi
watumishi wanaokiri
Kweli
siku zote za maisha yetu, tukutegemee wewe, tutembee katika mapenzi yako Bwana, ndio kituheshimilisha hapa chini ya jua.
maneno ya baraka kwetu. Asante Mungu. Asante.
Tunaomba na kuamini kwa maana utaitenda, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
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 Kaa na ushangilie kwa makofi na vigelegele.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
May our God be glorified.
Tunafika karibu ya mwisho wa ibada ya kwanza,
We are about to end our first session,
lakini baba yetu tulikuwa naye tangu siku ya kwanza.
but we were together with our Father from the first day.
Na acha nikwambie siri, nikwambie kama huyu baba aliacha nyumba yake tangu ili juma lote alikuwa anatuombea hapa Komirago.
And let me tell you a secret. Let me assure you that he has left his home for 1 week.
Tumeona mkono wa Mungu kwa maombi yake.
We have seen God's hand through his prayers.
Usiende. Haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo naomba watu wawili
For that sake, I'm beseeching two people.
ambao wanaweza kutusaidia. Mwenye anaweza uza.